Kipaumbele cha Wanambeya ni barabara ya njia nne. Haya yote tunayoyafanya, lakini barabara hii isipokamilika tutakuwa tuwatendee haki wana Mbeya. Na umeona maduka mengi yako barabarani, hoteli nyingi ziko barabarani pembezoni mwa barabara ya njia nne, na wameyajenga vizuri sana, na wana Mbeya ni wachapakazi, wala hawataki kuambia wakafanya biashara, tayari wako kwenye biashara, lakini unaona biashara zao zinachafuka, maduka yanachafuka, suti pale zinakuta ziko madukani, lakini zimeshachafuka zikiwa dukani, vifaa vya ujenzi hali kadhalika na shughuli zingine zote. Wenye mahoteli sasa hivi wanasafisha vyumba mara tatu kwa siku kwa sababu ya vumbi ambayo inaingia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, hili jambo la barabara ya njia nne ulibebe kwa uzito wake, pamoja kwa kuja kwenye shughuli ya kilimo, lakini bila miundombinu bora bado hizi shughuli za kiuchumi kwa maana kilimo haziwezi kwenda sambamba. Hilo ndio kipaumbele namba moja kwa mkoa wetu wa Mbeya kwa sasa na jiji la Mbeya. Barabara hii itatusaidia sana. Mheshimiwa Waziri, sisi huko ni wakulima nyanda za juu kusini zote, na ni uwanja huu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitangaza hapa kwamba viwanja vya John Mwakangale viwe ndio sehemu ya maonyesho ya kudumu ya kitaifa kwa maonyesho ya Nane Nane. Kwa naliomba wewe ni waziri wa fedha, umepita kwenye mabanda unaona kuna mkwamo, mabanda bado hayajakamilika, tunaomba ulisimamie kitendo cha kuwa maonyesho ya kudumu kwa nyanda za juu kusini. Maana yake uchumi wa nyanda za juu kusini utachachuka na watu wetu wataweza kuonyesha bidhaa zao na kuendeleza kukuza uchumi wa watu wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini. Na sababu ya msingi tunayo.
Sisi kilio chetu kikubwa ni hiyo barabara ya njia nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni waziri wa fedha, tunakuomba leo, mwenyewe umejionea vumbi, ukitembea barabarani anga zima limesambaa vumbi kali. Kwa nafasi yako tunaamini mkuu wa mkoa wetu bingwa Beno Malisa amekutonya. Lakini vile vile Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, naamini amekutonya. Mneki wetu kaka mchapakazi, hakuna asiyejua, huyu ndiye mpambanaji wetu akiwa katika vikao vya juu ya halmashauri kuu ya chama, na amekuwa akisemea sana. Tunaomba masikio yako yawe yametuelewa na macho yako yameshuhudia vumbi. Tunakuomba kwa huruma yako utusaidie fedha ziweze kutusaidia. Hapo nimeongea kama mbunge na siyo naibu waziri.
Kwenye barabara yetu hii naambiwa tayari imeshapata fedha kile kiwango chote ambacho mkandarasi alikuwa anadai hiki cha nyuma, shilingi bilioni 9 alizokuwa anadai zote zimeshatolewa. Sasa mkandarasi akaanza akaendelea kufanya kazi, na sisi tutaendelea kufuatilia takriban kile atakapokuwa anatoa zile ankara zake za madai ziweze kulipwa kwa wakati. Barabara hii sasa hivi isisite, iendelee kujengwa ikamilike. Upande wetu Wizara ya Fedha tumekutana na Wizara ya Ujenzi, tumewaambia wasipange barabara zote kwa vipaumbele kwenye kupata fedha hizi kutokana na mfuko. Tumekubaliana namna ya kupata fedha nyingine kama kitangulizi, wakati hizi nyingine zinaendelea kukusanywa kidogo kidogo, ili miundombinu ya barabara zote tulizonazo zile ambazo zipo katika mpango wa maendeleo kama hii barabara ya Mbeya njia nne ziweze kutekelezwa kwa haraka na tuondokane na kadhia hii ya usumbufu wa barabara yenyewe kwa mashimo, lakini na vumbi ambalo Mheshimiwa mbunge hapa amelisema. Swala la viwanja vya maonesho ya John Mwakangale kwamba viwe ndio viwanja vikuu vya maonesho ya Nane Nane, kwa sababu pamoja na kwamba katika taifa letu wote ni wakulima, takriban mikoa yote tuna wakulima, lakini mikoa hii saba ya nyanda za juu za kusini ndio inaongoza kwa wakulima na kwa kuchangia katika kilimo. Kwa hiyo hili limeambiwa lilikuwa ni agizo.